Hi, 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 my friends. Welcome back to Two Wheels Paradise. My name is Meshak Samson Maina, as usual. And today we have something very exciting. Yeah, have you ever heard about those nature defying gravity shenanigans in somewhere in Machakos? Have you ever heard about that hill where you just pour water and then it starts running uphill? That is exactly where I am today. You see? Yeah, behind me is the tarmac and this is a hill. You see, that's a hill. Today I decided to come to this place to actually test those things myself and try to get some theories from the locals about what really happens that makes this place defy the rule of gravity. That instead of things rolling downwards, they are rolling uphill. So I'm here today and we are going to do a lot of tests. I'm going to get some explanation from the locals and try to see if we can understand what makes this place so special. It is one of those places in the world that has things that really nobody can be able to practically explain in details, because so much is hidden underground. So much is hidden underground. But of course, being in a local community somewhere, Ukambani, people around here have their theories and they have what they think is the real reason behind this behavior, and that is exactly why I'm here today, to try and get those explanations. Enjoy. Be with me. Let's see what happens.
Effect inakuanga more to the downhill. Lakini pale hivyo juu tunamwaga maji because the is the end of the effect. Pale hivyo tunaweka maji. Haya, si chupa ni around. Utaisukuma hivi, then itaanza kuroll ikipanda huku juu.
Na hapa kwenye tumesimama inaweza fanya hiyo?
Eh.
Hebu iweke chini. Uangalie tu gari.
Sasa nimekuambia pale chini ndio unaweza chukua clear video pale.
Lakini hata hii naiona. So the bottle is rolling uphill
The bottle is rolling uphill instead of going downhill. Let me try again.
So ukirusha inarudi chini.
Lakini ikifika chini ina affect on the ground. Ukirusha kitu inakuja chini kawaida. Lakini ikifika chini, yeah,
So gravity ya juu hiyo haiko affected.
Haiko affected. Sasa ina affect upper ground because it's a disobedience Newton's law of gravity. Sasa hapa hakuna gravity, iko low. Huku chini iko low because of two minerals, red mercury and magnetic field. Ina affect two objects. Kitu liquid ama metallic. Bike yako ukienda pale hivyo chini na ugeuke na uweke free, itaanza kukuja huku instead ya ushike mafuta, inaanza kupanda peke yake. Ukinyesha ama hii maji tukimwaga hapa haitateremka kawaida, itakuja opposite, ita disobey.
Na sasa kitu physical kama hii inakuwa affected na gravity aje?
Because red mercury ina disobey the nature of the gravity. Ina oppose a liquid thing. Ile mchanga iko huku chini imechanganyika na magnetic fields. Ina affect kitu metallic. Yeah.
Kumaanisha kitu yote haijaguza ground haiko affected.
Haiko affected.
Na ndio maana ukirusha kitu juu inarudi chini.
Inarudi. Obvious gravity inakuanga hivyo.
But sasa ukiweka kwa ground, mambo sasa inakuwa opposite.
Yeah, ndio inakuwa opposite. Yeah.
Ah, okay.
Juu sasa hata kukinyesha huko juu maji inakuja kawaida. Lakini ikifika hapa chini haiteremki hivi. Si inafaa kuteremka hivi, inaanza kuflow ikienda chini.
Na sasa ikifika pale inaenda wapi?
Pale kuna meeting point. Ile maji inatoka huko juu na ile maji inatoka huko chini. Ikifika hapo, Mchina aliweka karabati ili maji isikuwe inatapakaa hapa kwa barabara.
Because sasa itakuja iflood.
Inateremka huko chini. Sasa ikifika pale kuna mahali tunaweza mwaga maji iteremke. Tumwage ingine ipande.
Ipande. So hii ikiteremka na hii ipande, kuna mahali zinakutana.
Yeah, that is the meeting point. Mahali kuna hizo pillars mbili.
Hizi ziko hapa. Hapo ndio sasa inakutana.
Hapo ndo zinakutana.
Huyu mtu anakuja ako kwa mteremko until afike hapo sasa.
Akifika hapo Anaanza mlima.
Anaanza mlima.
Si umesikia sasa ameanza kushika bike yake mafuta.
Tena hapo kwenye amefika, ameanza mteremko ingine.
Haya, akikuja hivi na afike kwa kona atakuwa ameshika mafuta. Lakini akifika hapo anaachilia tu, inakuja. Akifika pale anaanza kushika mafuta tena.
Sasa kama huyu anakuja ako kwa mlima,
Sasa huyu anakuja ni kama anateremka sasa.
Sasa ameingia kwa mteremko. Sikia venye inakimbia.
Hapa inaitisha sana. Inaitisha gia. Nasikia hata hiyo imeitisha.
Imetulia.
Hata hiyo imeitisha.
Lakini tena akifika hapo ako kwa mlima ingine.
Anaanza sasa mlima. Hata wewe ukitaka kufeel unaweza kimbia hivi, utachoka sana. Lakini ukienda hivi
Ni kama unateremka.
utasikia unaenda haraka.
Lakini haikuwagi mteremko sharp.
Haikuangi sharp.
Hata kwa gravity hiyo sasa si mteremko sharp.
Yeah. Sio sharp kabisa.
Lakini ni mteremko.
Lakini ni mteremko.
Sikia sasa kama huyo gari ya automatic inafika hapa inatulia.
Gari automatic ikifika pale hata hakuna haja ya kushika, inatulia.
Inatulia.
Gari manual ikifika pale, si ulikuwa umepanda na number 3. Ikifika hapo inaitisha 4. Ikifika hapa katikati inaitisha 5.
Ni mwisho sasa.
Ikifika hapa, ukifika hapa inaitisha hakuna 6.
Ikifika pale unaanza kurudi chini.
Ukifika unafanya tu kushika tu mafuta kidogo.
Ikifika pale kwa kona
Ukifika hapa inaanza kuitisha tena.
inaitisha 4 3 sasa ukirudi sababu mlima sasa imeanza kukua sharp.
3,
Ah, okay.
Yeah. Inakubeba hadi huku juu. Yeah. So inafanya kitu
So after ile kona huko kwingine hakuna story kama hiyo.
huko kwingine kuko normal. Hata wewe mwenyewe Ya, iko normal.
Iko normal tu.
So hata mwenye sasa huyu anakuja akiweka free.
Sasa kwenye amefika hapo sasa ndio ameanza mlima sasa.
Sasa wacha usikie ataanza kushika mafuta na ni kuteremka.
Ndiye huyu sasa nishaona.
Sasa ameanza kushika mafuta na ni kuteremka.
What do you mean?
Lakini akikuja pande hii unaachilia tu inajileta.
So okay.
Yeah. Okay, another story is traditional belief. Sasa place yenyewe inaitwa Kyamwilu.
Kyamwilu.
Yeah, and Kyamwilu ni combination ya jina mbili. Kulikuwa na Chalo na Mwilu, walikuwa twins.
Aha.
Then wakati waligrow, Chalo alienda kuishi pale hivyo chini na Mwilu alikuja kuishi hapa juu. Na wakati walifika ile umri wa kuoa, both of them walioa bibi mmoja. Sasa ukapata yule bibi wanashare, akispend one week kwa Chalo, another one week anakuja kwa Mwilu. Na Mungu akakuja akawabariki na mtoto.
Ngoja. Wameoa bibi mmoja.
Yeah.
Kuna mmoja anaishi pale chini na mwingine anaishi huku juu.
Chalo anaishi huku chini, na Mwilu anaishi huku juu.
Sasa bibi ndiye alikuwa anatumia hii kajia sasa akitoka kwa huyu akienda kwa huyu.
Sasa alikuwa anakaa wiki moja kwa Mwilu, Chalo, na wiki nyingine kwa Mwilu. Na wakati walikaa, Mungu akawabariki na mtoi. Sasa yule mtoto hakuwa anajulikana ni wa Chalo ama ni wa Mwilu.
Ama ni wa Mwilu.
Kila mtu alikuwa anasema mtoto ni wake. Ukapata wanagombana. Sasa ndio ikabidi wazee waingililie ndio watatue hiyo maneno. Wakasema mtoto akizaliwa anafaa kuwa na jina. So Chalo na Mwilu, mwenye ataita mtoto jina na mtoto akubali, huyo ndio atapewa mtoto. Chalo huku chini alimuita jina ya Kikamba Mutua. Lakini ukapata mtoto hiyo jina hakuwa anataka juu alikuwa anashindia kulia, kusumbua, hakuwa anatulia. Mwilu huku juu alimuita jina ya Kikamba, Kikuyu, Kamau. Na kumuita hivyo mtoto akarelax na akatulia. So wazee kutoka huo wakati wazee wana believe, hata sisi tuna believe huyu hakuwa baba mtoto.
Mwilu ndio alikuwa baba mtoto. Juu kila kitu yote inakataa kwa Chalo inaelekea kwa Mwilu.
So
Yeah. So we believe Mwilu, he was the owner of the he was the father of the baby. Because kila kitu yote inakataa huko chini kwa Chalo inakuja kwa Mwilu. Kukinyesha maji yote haiteremki huko chini kwa Chalo.
Inaenda kwa
Yote inakuja kwa Mwilu. Ukiweka gari huko chini inakataa kuteremka huko chini, inakuja huko kwa Mwilu.
Hapo kuna kastole. Hapo kuna kastole.
Even you inaenda.
Hii inaenda.
Eh.
Now we are at the start of those gravity shenanigans, and you can really feel. Let me try and put my bike on neutral. See? Can you see that? Can you see that?
Trumpet sounds.
Yeah, can you see that? Yeah, see that? It's actually learning, but it is uphill. So what these guys are saying is actually true. But when you get here, now things change. You start to climb the normal hill, but for like 150 meters, this is weird. This is weird. This is weird. This is really weird. Can you see how sharp this hill is? Yes, it's a very sharp hill, but I have confirmed what these guys are saying. If you put it on neutral, it will actually run uphill. This is exciting. This is exciting. Another thing that you need to note is Machakos is a very, very beautiful place. Machakos is a very beautiful place. Really beautiful. The roads are nice, nicely done. The villages are so hilly. We have a lot of beautiful hills. But again, even if it is beautiful in terms of nature, you cannot see much of agriculture going on here. So it might be beautiful, but not very conducive for the people who live here. Yeah, not very conducive for the people who live here. See, when you take now this corner, that's where now the shenanigans end. You see where that vehicle is? That is where now these things end. You start to climb the normal hill, but whatever goes on after that vehicle, where that vehicle is parked now, only God can explain. Only God can explain. It's something exciting. It's a very exciting experience to see firsthand what goes on. After hearing a lot of stories from people about Machakos, about a lot of stuff, it's very exciting. Now, you see that bike guy, from that point, he starts to climb another hill, imaginary hill, because you can see he is going downwards, but he is actually climbing a hill.
Yeah, the gravity from that point is forcing him to behave like he is climbing a hill. After observing the behavior myself and doing some basic tests with my own water, my own motorcycle, I proved that what people have been believing over the years could be true, but I also have my own theory. Yeah, I have consulted a few people who are very independent because they are not from the Kamba community, they are not even from the region, people who have no vested interest in the story. And there is something that is coming up quite clearly, and I can also attest to it that I did a little test and it could be holding some water. What looks like a hill could actually be the slope side. Yeah. At that point where things seem to be moving uphill, it could be that is the point where the slope starts. I was able to kneel down and just observe the gradient of the tarmac, and to me it looks like what seems to be the hill is actually the upside down. Yeah. There's something people are telling me about optical illusions, whereby things seem to be something they are not. Yeah. Your eyes are lying to you because of the environment, and you get to believe something that is not true, physically true. What looks like the slope could actually be the hillside. Yeah, if you observe it keenly, you realize those people who are operating like tour guides have their specific points where they want to perform the water test. Even if you insist to do it at another point, they will still have something to tell you about why they want to do it at a specific point. Could it be that they know? Could it be that they have an idea? Yeah? Could it be that these people know? I am planning to get back there with a civil engineer and carry a few tools to test the gradient. And if it proves to be what I'm thinking, then this whole thing could be a lie. Otherwise, there is no other explanation as to why liquids and objects could be flowing uphill, but when you throw something up, it comes down. Doesn't make any sense to me, because we tried throwing a bottle of water up into the air, but it still comes back. Gravity is normal, but when you put something on the ground, that's when things start moving uphill. If it was a genuine issue of gravity, it could be affecting even things that are going up. You throw something up, it shouldn't be coming back. It shouldn't be coming back. But now, since it is coming back, there must be another story. As much as there is a story of red mercury, I don't know what minerals, another story of two brothers who got married to the same wife, yeah, the traditional Kamba story. There is more than what it looks like. But for now, thank you for watching the video. Thank you for taking this adventure with me. And let's see what happens. I'll try and in a couple of days go back there with practical engineering tools and try to test the gradient of that road, because what I saw when I knelt down makes me suspicious. That place could be the road is the other way round. What looks like a hill is actually the slope. What looks like the slope could actually be the hill. But that one is something we have to test. See you around. See you next time.
Trumpet Sounds.